Anaitwa Abdelhak BENCHIKHA, kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kocha ambaye kwa mujibu wa taarifa rasmi za klabu ya Simba wakati wa kuelekea mechi dhidi ya Wydad Casablanca kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, yeye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi. Ndio walionyesha picha yake kibabe kabisa, ameshiba na mavazi ya kibabebabe. Kweli alikuwa mgeni rasmi aliyesadifu kile kilichotokea uwanjani. Mwisho wa siku, mipango, maelekezo ya mwalimu Abdelhak BENCHIKHA yakaleta furaha kwa wanamsimbazi, yakaleta furaha kwa Watanzania wazalendo wanaotakia mema klabu zetu katika michuano ya kimataifa. Vipi? Ni kwa sababu Simba walipata ushindi safi mabao 2-0 dhidi ya nane? Dhidi ya Wydad Casablanca, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza, kwa mujibu wa viwango vya shirikisho la soka barani Afrika CAF. Timu ambayo juzi tu imetoka kushiriki fainali ya michuano mipya ya AFL, African Football League. Juzi tu ni timu ambayo ilitoka kucheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kucheza dhidi ya Al Ahly ya Misri. Ni msimu tu uliopita ni timu ambayo ilitoka kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, michuano ambayo hivi sasa wako kundi moja na Simba katika hatua ya makundi. Ikumbuka vizuri, kabla ya mechi Simba kwenye msimamo walikuwa mkiani, wana pointi 2, tofauti ya mabao hasi 1. Vinara kwenye kundi lao ambalo ni kundi B la hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika walikuwa na mpaka sasa wapo ASEC Mimosas. Wakati wa kabla ya mechi za jana, Simba dhidi ya Wydad, ASEC dhidi ya Jwaneng, ASEC walikuwa na pointi 7, tofauti ya mabao ni chanya 3. Namba 2 walikuwa Jwaneng Galaxy ya Botswana, wana pointi 4, tofauti ya mabao ilikuwa hasi 1. Halafu Wydad Casablanca walikuwa na pointi 3, tofauti ya mabao hasi 1. Sasa katika mazingira hayo ndipo mwalimu Abdelhak BENCHIKHA akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari alikaririwa akisema kana kwamba mechi hii ya wao dhidi ya Wydad Casablanca hapo kwa Mkapa kwake yeye anachukulia kama ni fainali. Ndiyo fainali kwa maana kwamba ni mechi itakayoamua hatima yao juu ya ushiriki wao kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Alisema hivyo, alikuwa na sababu. Mathala wangepoteza mechi, wangefungwa, wangebaki na pointi 2, halafu na mechi 2 mkononi, mechi zenye changamoto dhidi ya Jwaneng Galaxy, dhidi ya ASEC Mimosas away kule nchini Ivory Coast. Maana yake ni kana kwamba njia yao ya kusonga mbele ingekuwa nyembamba mno, au tuseme ingekuwa ndio basi tena, kwa sababu wangebaki na pointi 2 halafu na mechi 2 ambazo ukomo wao ungekuwa ni pointi 8. By then Wydad ingekuwa tayari na pointi 6 kama ingeshinda. Halafu kumbuka ASEC wana pointi 7 ilikuwa kabla ya mechi. Sasa na kwa sababu ASEC wameshinda baada ya mechi, ASEC wametimiza pointi 10 ambayo inaashiria washafuzu tayari. Maana yake kama Simba wangepoteza wangebaki na pointi zao 2, halafu Wydad pointi 6, halafu Jwaneng pointi 4. Ilikuwa ni kana kwamba washatoka Simba. Lakini kwa kujua kwamba yenyewe ni fainali, tunaomfuatilia kocha Abdelhak BENCHIKHA, tunaomfahamu, akishatamka neno fainali, lo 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 lo, timu yake hubadilika mno anayoifundisha, hucheza kimbinu zaidi kulingana na mwenendo wa mechi, na ndicho alichoonyesha Abdelhak BENCHIKHA katika mechi hii dhidi ya Wydad Casablanca, ambayo aliahidi kabisa kwamba wachezaji wake watacheza ile wanaita do or die, kufa na kupona, watafia uwanjani kuhakikisha wanapata matokeo chanya, kuhakikisha wanacheza kwa uwezo wao wote wa kujitoa ili wapate matokeo chanya. Akafanyaje sasa? Kwenye kuanza mechi, mwalimu Abdelhak BENCHIKHA alipanga baada ya golikipa Ayoub Lakred, alikuwa na walinzi wanne, akawa na viungo wanne, akawa na washambuliaji wawili ambao walikuwa vipi? Golikipa Ayoub Lakred, namba 2 Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein Tshabalala, alafu katikati alikuwa na mabeki wake wale wakati ambao anawatumia hivi karibuni tangu awasili ambao ni Henock Inonga Baka pamoja na Che Malone Fondoh. Halafu hapa katika viungo wake wanne alianza na Fabrice Luamba Ngoma, Mzamiru Yassin. Kulia alikuwepo Kibu Dennis Prosper. Halafu huku kushoto alicheza Leandre Onana Esomba. Washambuliaji wawili alikuwa ni Clatous Chota Chama pamoja na Jean Baleke. Ndivyo alivyoanza kwa mfumo wa 4-4-2, mfumo ambao ni mfumo mama katika mchezo wa mpira wa miguu ambao unamwezesha yeye BENCHIKHA na timu yake jana wakati anaanza, wanaposhambulia wawe na uwezo wa kwenda wengi zaidi kwa sababu ya hawa washambuliaji wawili, lakini hawa mawinga wanaweza kuingia ndani, huyu anaweza kuingia ndani, hawa wanakuwa nao wamekuja hapo, halafu hawa wanapanda mpaka hapa. Hawa mabeki wa pembeni nategemea kama ni mpira unatoka kulia, Unakwenda kujengwa shambulizi kulia, basi Kapombe apande kwenda kuongeza mapana ya uwanja, Shabalala aishie somewhere. Hivyo ndo kanuni. Au kama ni mpira upande wa kushoto, basi Kapombe aishie somewhere, Shabalala aende kuongeza mapana ya uwanja. Hii inawapa uwezo wa kuwa na wachezaji wengi katika kushambulia, lakini wanapozuia wanarudi katika nafasi zao za kiasili kwa shape ya namna hii kwa ya kufikirika, kwa sababu inategemea mpira umeenda upande upi katika shambulizi hilo. Yes, inakuwa namna hii, hawa washambuliaji wanakuwepo katika shape ya namna hii. Lakini sasa kama mpira upo huku, maana yake wote katika kuzuia wana move as a unit namna hiyo, wakati mmoja anabaki huko. Lakini inapokuwa upande huu, hao hao tena wanasogea upande huu. Hii maana yake inawahakikishia ulinzi imara, lakini pia mashambulizi ya uhakika na tena haswa yale ya counter attack pindi inapobidi. Ni faida za mfumo wa 4-4-2 pindi ukitumika vizuri. 4-4-2 flat hii alianza nayo. Lakini haya ni kwenye makaratasi, kwenye kucheza mambo hubadilika kulingana na mwenendo wa mechi. Wao Wydad, mwalimu Faouzi Benzarti yeye alitumia mfumo wa 4-2-3-1. Kipa akiwepo Yusuf El Muti, mshambuliaji kinara akiwepo Buli Junior Sambo. Baadhi ya wachezaji wao bila kupoteza muda alikuwepo Ayubu El Amlud, lakini kushoto alikuwepo Yahya Atia Allah, katikati alikuwepo Amin Abu Faz pamoja na Jamal Harkas. Miongoni mwa viungo alikuwepo Abdullahi Haimud, lakini Sufian Bohra alikuwepo kwa hapa. Yote katika kuhakikisha Wydad inapata matokeo, maana ni mfumo mama unaotumia ambao umewezesha hivi karibuni kufika yale niliyotoka kuyasema. Moja, kufika fainali ya AFL; mbili, kufika fainali ligi ya mabingwa barani Afrika; tatu, kwa msimu kabla msimu uliopita kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ingawa kwa walimu tofauti tofauti. Sasa kwenye kucheza, Abdelhak Benchikha akaonyesha makali yake katika kuongoza soka kisasa. Ananyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi. Kumbuka anawaza kwamba hii ni fainali, kwa hiyo cheza yake ni ya kiufundi zaidi. Kufika dakika 36 tunajua kilichotokea. Leandre Onana Esomba akapiga bao la kwanza. Safi. Huyu hapa Leandre Onana Esomba akiwa katika maeneo hayo akishambulia kwenye half space akafunga bao zuri tu wakiwa Simba wanashambulia zile timu. Lakini dakika mbili baadaye, kwa maana dakika 38, Leandre Onana Esomba akafunga bao la pili. Pasi za mabao yote mawili, moja itoka nzuri sana kutoka kwa Mzamiru Yassin, nyingine nzuri sana kutoka kwa Kibu Dennis Prosper. Huyu hapa. Baada ya kupachika mabao hayo mawili, Simba ikabadilika zaidi, hususan kipindi cha pili. Hapa ndipo ukaona balaa la Abdelhak Benchikha, mgeni rasmi katika mechi hii muhimu sana ya Simba katika michuano ya kimataifa msimu huu. Ilikuwa vipi? Ni kwamba akijua tayari ameshapata anachokitaka, timu yake inaongoza kwa mabao mawili, Abdelhak Benchikha akaachana kabisa na kucheza kwa kutaka kumiliki zaidi mpira. Badala yake akawa akizuia zaidi, akishambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza, na alifanya hivyo kuhakikisha ana contain, anazima kabisa mashambulizi hatarishi kutoka kwa Wydad Casablanca yenye wachezaji nyota mbalimbali waliothibitisha uwezo kwenye michuano mbalimbali kama nilivyotoka kueleza, akiwamo Buli Junior Sambo na hawa wengine akiwemo Yahia Atia Allah ambaye alikuwamo katika kikosi cha Morocco kilichoshiriki fainali za kombe la dunia kule nchini Qatar mwaka 2022, yani mwaka jana. Hata baadaye walipomleta El Bahri Shakri, mchezaji mwenye urefu wa futi 6 inchi 3, mshambuliaji wa kati, aliungana na Buli Junior Sambo kuhakikisha wanakuja kuidhuru Simba kwa mipira ya juu, mipira ya chini na kadhalika. Yeye alifanyaje Benchikha? Hey, kama kawaida. Nikukumbushe tu kidogo, Benchikha anapokuwa katika fainali huwa ana mikakati zaidi. Ikumbukwe msimu uliopita alitwaa kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwa kupata kufaidika na bao la ugenini kwa kuifunga Yanga jijini Dar es Salaam 2-1. Yanga walipiga mwingi mno, lakini yeye akashinda mabao 2-1. Mabao alifunga Abdurrahman Mizian Ben Tahar, bao alifunga Ayman Mahias. Mechi ya marudiano akafungwa 1-0, ilitosha mechi matokeo ya 2-2 kwa ujumla, akanufaika kwa bao la ugenini alopata kwa Mkapa. Msimu kabla ya msimu huu uliopita aliifunga Wydad Casablanca katika fainali ya Super Cup ambayo inakutanisha bingwa wa kombe la shirikisho na bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wakati huo akiwa RS Berkane akiichukua kutoka kwa Florent Ibenge ambaye alitoka kutwaa kombe la shirikisho barani Afrika CAF, akajikuta anacheza dhidi ya Wydad Casablanca ambayo ilikuwa bingwa wa ligi ya mabingwa, akaifunga Wydad 2-0. Wydad walipiga mwingi mno, yes, kwa asilimia takriban 63 walimiliki mpira. Wydad walipiga mashuti mengi, lakini yaliyolenga lango yalikuwa manne tu, ambayo ni sawa sawa na RS Berkane alipiga mashuti manne tu yaliyolenga lango. Wydad alipiga mashuti 19 mpaka 20, yaliyolenga lango yalikuwa manne. Mwisho wa siku katika mashuti manne waliopiga wao kulenga lango, RS Berkane akashinda 2-0. Akahamishia makali hayo msimu huu tu uliopita, mechi ya Super Cup nyingine dhidi ya Ahli, wakati huu yeye akiwa na USM Alger aliyotoka kuipa taji la kombe la shirikisho, akashinda 1-0. Al Ahli walipiga mwingi mno kwa sababu ya mipango yake, akiwatumia wachezaji wake nyota, akiwa Osama Chita kiungo, wakiwepo kina Ibrahim Benzaza, akiwa na golikipa Osama Ben Bout, akiwa na kina Zinedine Belaid. Akashinda 1-0, akatwaa taji la Super Cup. Niligusia tu kugusia, nilikumbushia kugusia kile alichokiwaza na kukifanya katika mechi dhidi ya Wydad, akihesabu kama ni fainali, wakati wanaongoza hizo 2-0. Naendelea pale nilipoishia. Akafanya mabadiliko makubwa kikosini mwake, akaja na mfumo ufuatao ambao uliimaliza kabisa Wydad. Ndio alikuja kuwatoa kina Leandro Onana Essomba alifunga mabao mawili, akamtoa Chama, akamtoa Kibu Dennis Prosper, akatoa Mzamiru Yassin. Mwisho wa siku alikuwa na kikosi ambacho kilikuwa kina mpangilio kwenye makaratasi kama ifuatavyo. Sehemu ya baada ya golikipa la Kreb, beki mbili hakuwa sasa Kapombe peke yake, alikuwa na David Kameta Duchu. Kwa hiyo kukawa upande huu tayari kuna mabeki wawili kwenye makaratasi. Beki tatu hakuwa na Mohamed Hussein Tshabalala peke yake, akamleta Israel Patrick Mwenda, wakajikuta wana mabeki wawili upande wa kushoto, lakini beki wa kati walikuwa Enoch Inonga Baka na Che Malone Fondoh, akamwongeza Kennedy Juma Wilson, wakawa na mabeki watano, mabeki watatu wa kati. Kwa hiyo akawa na ukuta wa namna hii. Wachezaji wangapi wa jumla sasa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kwenye makaratasi walikuwa namna hii. Mabeki 7 kwenye makaratasi. Mabeki 7 wa namna hii ambao ni Kapombe, Duchu, Enock Inonga Baka, Kennedy Juma Wilson, Che Malone Fondoh, Mohamed Hussein Tshabalala, halafu Israel Patrick Mwenda. Nikuulize wewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, uliwahi kuwazia kitu kama hii? Au wapi uliwahi kushuhudia klabu zetu nchini makocha wake wakipanga kikosi cha namna hii? Yes, walinzi 7. Kwa hiyo ukichanganya na kipa kuna watu 8 behind the ball. Lakini kwa mbele walikuwa nani na nani? Kwa mbele alikuwa na Abdalla Khamis, hebu rudisha huku, lengo kutaka kuonyesha mfumo ulivyokuwa. Ana Abdalla Khamis, alafu alikuwa na Fabrice Luamba Ngoma. Mshambuliaji pekee alikuwa mbele pale alikuwa nahodha Captain John Bocco, John Raphael Bocco, ambaye alikuja kuingia kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho tunasema mipira ya kushtukiza. Hawa hawakuwa bure bure, walikuwa wakizuia hivi, lakini walikuwa na mpira fast inapigwa mbele, mbio ndo zinahitajika. Ndio maana Captain John Bocco alikuwepo kwa kazi hii, kwa sababu yeye licha ya kuwa na umbile mnara, tunasema ile towering presence katika eneo la safu ya ushambuliaji ya Simba, lakini pia naposema umbile mnara ni kutokana na urefu wake wa futi 6 plus, lakini pia ana kasi na ile ameshalithibitisha mara kadhaa. Kwa dakika zilizokuwa zimebakia kuelekea mwishoni mwa mechi, Bocco alikuwa anamudu vizuri kabisa kukimbizana na mabeki wao kina Jamal Harkas, akina Abu Fath na viungo wao kina Zakaria Drawi na wengineo. Sasa mfumo ulikuwa namna hii, hebu fikiria utapenya vipi hapa? Kilichotokea sasa, wao Wydad licha ya kuja kumuongeza El Bahri pamoja na kuwa na Bully Junior Sambu warefu sana, mipira mingi walipiga ya juu. Of course wao wana advantage ya kuwa na washambuliaji wao warefu, lakini kitendo tu cha kuwepo Fabrice Luamba Ngoma naye ana futi 6, lakini kucheza kwa ushirikiano wakiwa wengi namna hii kama mbwa mwitu katika kuzuia kuliifanya Wydad Casablanca ikose madhara, ikose makali mbele ya lango la Simba, kwa sababu huyu Bully Junior Sambu kwa mfano aliletewa mipira ya juu 8, lakini aliyofanikiwa kuicheza ni mitatu tu, mitano walinzi wa Simba walicheza na hivyo kutoleta madhara langoni kwao. El Bahri alikuja kuingia na kucheza pamoja sambamba na Bully Junior Sambu, yeye aliletewa mipira 4, yote aliwini kwa urefu wake wa futi 6 inchi 3 plus, lakini kuwini kwake hakukuleta madhara kwa Simba kwa sababu walikuwa wengi sana kipindi hicho. Wakipata mipira wachezaji wa Wydad wao tayari washafika, washazunguka kwa idadi hii. Hapa nimeonyesha kimichoro tu. Kwenye kucheza hawakai mstari mmoja kwa mtindo huu, la hasha. Wanacheza kulingana na mahala mpira ulipo na kupeana majukumu kulingana na mwenendo wa mpira. Sasa mwisho wa siku Wydad walipiga pasi 331, Simba wakapiga pasi 251. Hizi zilizofika, sizungumzii pasi mradi pasi. Hizi ni pasi zilizofika. Na ni kimkakati zaidi kwa sababu umiliki wao huu wa pasi hizi ambao uliwafanya wamiliki mpira kwa asilimia 56 dhidi ya 44 asilimia za Simba haukuwa na madhara kihivyo, kwa sababu kwa ujumla mashuti ambayo ni jambo la msingi sana katika kupata matokeo, wali attempt Wydad walipiga mashuti 15, Simba walipiga mashuti 10. Unaweza ukashtuka, he, ndo namna hii. Lakini mashuti yaliyolenga lango ambayo ndio ya msingi zaidi, tunasema shots on target, Simba walipiga mashuti 6, hawa mabwana walipiga mashuti matano. Matano. Yes. Wydad walipiga mashuti 5, Simba walipiga mashuti 6. 6 waliopiga Simba ndio yaliyozaa mabao mawili ambayo yote yaliwekwa wavuni na Leandre Onana Esomba. Wao mashuti yao matano si haba, lakini mengi waliyapiga wakati wakiwa hawako katika comfortable position, nafasi nzuri ya kupiga, afu mtu useme aya ya namna hiyo, labda ilikuwa anaweza kusema ni moja au mbili, kwa sababu dakika 29 Lastimi alipiga shuti nzuri sana ambalo goalkeeper Ayub Lakred alilicheza. Mpira uliporudi ukamkuta Buli Junior Sambu, alikuwa katika nafasi nzuri ya kufunga, akapiga tena shuti, akacheza tena Lakred. Kwa hiyo alifanya double save katika dakika 29. Hii ndio ilikuwa hatari zaidi ya kukumbuka katika mechi hii dhidi ya Wydad. Mwisho wa siku Lakred akacheza hizo save 5, lakini wakaishia kupata bao 0, yani wakupata bao, wakati Simba walipata mabao mawili. Mwisho wa siku Simba wakashinda mabao 2-0. Ujumbe gani unakuja hapa? Makocha wanacho cha kujifunza, hususan makocha wazawa kutoka kwa huyu mwamba Abdelhak Benchikha. Ndio kwamba katika soka la kisasa unapocheza mwenendo wa mechi usikariri aina moja ya mchezo. You have to be flexible. Unyumbulike kulingana na mwenendo wa mechi na malengo haswa ya kile unachokitaka katika mechi husika. Yeye alishasema mechi ni fainali, piga ua. Ukishaita neno fainali, matokeo yanayohitajika ni ushindi, ushindi, sio kitu kingine. Na ndicho alichofanya. Baada ya kutangulia mabao mawili, kabadilisha shepu nzima ya Simba. Lini katika miaka karibuni uliwahi kuiona Simba ikicheza na mabeki kiasili 7 ambao kwa muundo huu dhidi ya timu yoyote katika mechi yoyote? Lini? Mimi sikumbuki. Wewe kama unakumbuka, mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, basi comment hapo chini. Lini unakumbuka Simba kuwa na ukuta wa namna hii? Lakini ndicho alichokifanya ni kuelekea mwishoni mwa mechi, ana akaunti yake kibindoni, ana 2-2, anacheza dhidi ya Wydad, timu bora sana, timu namba 2 kwa ubora barani Afrika, anataka kupata matokeo. Ndivyo akafanya namna hii. Kwa mwenendo huu, licha ya kwamba nasema makocha wazao wana cha kujifunza kidogo kidogo, kwa sababu kocha huyu Abdelhak Benchikha ni kama tumebahatika kupata naye katika ligi hii yetu, ligi miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika, hivi sasa ikishika nafasi ya 6 ligi kuu Tanzania bara kwa ubora kwa mujibu wa viwango vya CAF. Sasa kuwapo kwa kocha huyu sio mpaka kuwekana darasani aanze kufundisha na nado kwa kila mmoja, la hasha. Matendo yake kuna kujifunza kwa kuona, ana demonstrate as timu inavyocheza pale. Basi hata Simba kama mfano angefungwa angetoa sare, lakini kuna kitu cha kujifunza hususan kwa makocha wazawa na hasa makocha vijana. Ndio kwa sababu hiki alichokifanya kinatosha kuonyesha kwamba unaweza kupata matokeo. Na muhimu ni kwamba alishasema kabla ya mechi, hakuna timu duniani isiyofungika. Ina maana inategemea na mipango yenu kuelekea mechi husika. Ndicho alichokifanya. Yes, Abdelhak Benchikha kwa mwenendo wake huu na kwa namna timu yake inavyocheza ndani ya mechi chache alizoziongoza, hususan kimataifa alipocheza dhidi ya Jwaneng Galaxy, mechi aliocheza ugenini dhidi ya Wydad na mechi hii waliocheza kwa Mkapa, inaonyesha kana kwamba kama wachezaji wa Simba wataendelea kusikiliza maelekezo yake na wakawa timamu wa kiafya, na kama Benchikha ataendeleza moto wake huu, huenda Simba ikafika mbali zaidi. Ndio sote tunafahamu malengo ya Simba katika michuano ya kimataifa msimu huu kwamba walau waishie hatua nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naiona sio tu nusu fainali, wanaweza akafika mbali zaidi, mbali zaidi ya nusu fainali, wewe unajua. Ndio kwa sababu gani? Najiuliza, kwa mpira ule walioupiga dhidi ya Wydad Casablanca, timu yenye wachezaji nyota kadi tulivyotoka kuwataja, timu gani nyingine ikikutana nayo wanaweza wakatetemeka Simba hivi sasa kwa kiwango kile? Ndio kwa sababu Al Ahly, Simba ilikuwa inaonekana kama ina shida shida kidogo, tuliona mziki wake wakatoka sare matokeo ya jumla kwenye AFL 2-2 kwa Mkapa, 1-1 kule Cairo, mechi kaisha 3-3. Nani mwingine kwa Benchikha? Nani mwingine? Labda Mamelodi Sundowns. Yes, Abafana Style, mafundi haswa, mabingwa AFL. Labda wakikutana na Simba shughuli itakuwa nzito, lakini vyovyote vile viwavyo, kwa mpira ule waliocheza Simba dhidi ya Wydad, Wakauendeleza kwa maana kucheza kimipango, huenda Simba hii naweza kusema nadiriki kusema kwa sasa inaweza kacheza na timu yoyote barani Afrika hivi sasa na bado inaweza ka surprise kwa kupata matokeo chanya, awe Mamelodi, awe Ahli, awe Esperance de Tunis, awe yeyote yule. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, ni hayo tunataka kueleza juu ya kile alichokionyesha Abdelhak Benchikha na matumaini ya wanasimba na Watanzania kwa ujumla juu ya wawakilishi wao hawa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika yalipoongezeka, yes, baada ya ushindi waliopata dhidi ya Wydad Casablanca, kwa sababu sasa wana pointi 5, wana mechi mbili mkononi. Mechi hizo ni dhidi ya Jwaneng Galaxy watakaokuja kwa Mkapa, mechi hizo ni dhidi ya ASEC Mimosas watakaokwenda kule Ivory Coast, na hivyo kuwa na uwezekano mkubwa wa kufuzu robo fainali na pengine kufika mbali zaidi kama nilivyotoka kueleza, wakijivunia wachezaji waliohamasika zaidi chini ya Benchikha, wakijivunia mbinu na mikakati ya Benchikha kama hii aliyotoka kuionyesha katika mechi dhidi ya Wydad. Ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazila, bye bye.